Naam, mtazamaji, kama unavyoona hapa tupo katika fukwe nzuri kabisa za Ziwa Victoria, mahali ambapo mbio za TRANSEC zinafanyika ikiwa na lengo la kuhamasisha afya, mazoezi, lakini pia hali kadhalika kuchangia, zikiwa zimedhaminiwa na baadhi ya wadhamini lukuki. Lakini pia ninataka kufahamu nini hasa lengo la mbio hizi. Nazungumza na mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Mwanza, huyu ni Julius Masubo Kambarage.
Hello?
Lengo.
Naitwa Julius Masubo Kambarage, mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Mwanza. Leo katika mashindano haya tunatarajia kuona vipaji vya watu wengine, lakini kujenga afya za binadamu.
Na kwa nini mmefanya mbio hizi wakati huu, hasa mnalenga nini kikubwa zaidi?
Katika kipindi hiki tumelenga kuwasaidia wananchi, hasa kuchangia michango mbalimbali ya watu walio na afya ambayo ina mgogoro kidogo, lakini kuwasaidia watoto wa ubongo.
Ni mazoezi ya viungo ambayo yanafanywa na watu mbalimbali wakiwemo watoto hawa wadogo waliojitolea kabisa asubuhi hii kufika katika eneo hili. Dogo, nini kimekusukuma kufanya mazoezi haya?
Nataka
Unaitwa nani dogo? Unaitwa nani? Angalia huko.
Fortunatus.
Unaitwa nani?
Fortunatus.
Unatokea wapi?
Huku Mwanza.
Unatoka Mwanza eh? Ehe, kwa nini umekuja kushiriki mbio hizi?
Eh?
Kwa nini umekuja kushiriki mbio hizi? Kwa nini umekuja kushiriki mbio hizi?
Ili nifanye mazoezi.
Ufanye mazoezi? Wewe unafanya wapi mazoezi siku zote?
Nyumbani.
Unafanyia nyumbani. Umefika hapa na wazazi wako? Unaishi wapi?
Nyamhongolo.
Utamaliza mbio hizi? Unakimbia kilomita ngapi?
5.
5. Aya, ongea sana. Na wewe unaitwa nani?
Juliet.
Unaitwa nani?
Juliet.
Angalia. Unaitwa nani?
Juliet.
Unatokea wapi?
Nyamhongolo.
Juliet nani?
Fidel ni Mujuni.
Ehe. Unaonaje mashindano haya yanakujenga, yanakuandaaje?
Vizuri.
Haya. Naam. Hawa tu ni baadhi ya washiriki na hasa watoto hawa ambao nimepata bahati ya kuzungumza nao. Tuendelee kufanya mahojiano na baadhi ya watu wengine. Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Eza Kabuche au naitwa Mama Kabuche.
Mama Kabuche, unatokea wapi?
Mimi natokea hapa Mwanza, hapa Kirumba, maeneo ya Isamilo.
Unashiriki mbio za kilomita ngapi?
Nashiriki mbio za kilomita 10.
Kwa nini umeamua kushiriki mbio hizi?
Ninashiriki kwa sababu nimeshazoea, ni uzoefu, lakini pia tunaimarisha afya. Usione umri, lakini naimarisha afya.
Je, unadhani utazimaliza kilomita 10?
Nazimaliza kwa sababu ni kawaida.
Umewahi kushiriki mbio hizi mahali popote? Umewahi kushiriki mbio hizi mahali popote?
Hapa hapa Mwanza ndo huwa nashiriki.
Unawaambia nini wanariadha wengine?
Nawaambia watu waje tushiriki, kwa sababu kwanza tunafurahi. Si unaona kama hapa tunavyofanya mazoezi, tunatengeneza afya, tunakuwa imara. Kwa hiyo mimi nawashauri wasione umri kwamba ni mkubwa, ila waje washiriki. Wote tunaweza.
Asante sana. Huyo ni Mama Kabuche akituelezea namna alivyojiandaa kushiriki mbio hizi hadi kumaliza. Nyuma yangu kuna mshiriki mwingine. Mama, tuambie unaitwa nani?
Naitwa Helen Mosha.
Unaitwa nani?
Helen Mosha.
Kutoka wapi?
Mwanza.
Unashiriki mbio za kilomita ngapi?
21.
Umejiandaaje? Umejiandaaje asubuhi hii?
Nimejiandaa vizuri sana kwa sababu mazoezi ni mazuri kwa afya, na nashauri vijana wenzangu especially wanawake wafanye mazoezi kwa ajili ya kuboresha afya zao za sasa hivi na za uzeeni.
Naitwa Dr. Fridolin Mjuni.
Unazungumziaje mbio hizi bwana Gospel?
Mbio hizi ni nzuri kwa sababu zinajenga afya. Hii ni mara ya tatu hao waandaaji wanaandaa haya mashindano, lakini mwitikio unaendelea kuwa mkubwa na inaendelea kuwa mashindano makubwa sana.
Wana morali gani? Wana morali gani wanariadha hawa? Huyu hapa huyu bwana anatueleza morali aliyonayo tangu amefika hapo. Kwanza jitambulishe majina yako tukufahamu.
Jina langu naitwa Charles Machugu. Kiukweli morali nilionayo ni kubwa sana kwa sababu mimi ni mmoja kati ya wafanya mazoezi kanda ya Ziwa, na hii pia inatusaidia. Kwanza crowd iliyoko hapa ni kubwa sana, lakini pia inanisaidia kujenga mazoezi, mwili wangu unakuwa na afya njema na kila kitu kinakuwa kiko sawa.
Unakimbia mbio za kilomita ngapi?
Kilomita 21.
Una hakika utazimaliza?
Tena mpaka na ziada, kwa sababu hata ukiangalia mikononi nimebeba kitu kinaitwa dumbbell. Hii dumbbell inakusaidia kujenga muscles huko juu, kilo moja kilo moja. Kwa hiyo mimi nakimbia, lakini huku mikononi nimebeba kilo 2 na nitakwenda na nitamaliza.
Nashukuru sana Bwana Machugu. Asante sana.
Asante, shukrani.
Madam.
My daughter wants to be in the news.
Okay. Hello. Vipi bwana dogo, hebu tuambie unaitwa nani na kwa nini umeamua kuja kushiriki mbio hizi na nani amekuhamasisha kuja hapa?
Naitwa Belisia. Mama aliniambia nije hapa, naishi Ilemela.
Ehe, najua wewe ni mwanafunzi na unasoma na kesho unaenda shule. Unaenda kuambia nini wanafunzi wenzako kwamba ulishiriki katika likizo yako, ulifanya kitu gani kizuri cha kumbukumbu?
Nilikimbia.
Mtazamaji wa Tanzania Habari, zaidi ya wanariadha 1000 wanataraji kushiriki mbio hizi zinazoanza hapa katika fukwe za Ziwa Victoria, lakini lengo kubwa hasa zikiwa ni kuleta pamoja washiriki kujenga afya za miili yao. Nyuma yangu ni washiriki wa mbio za kilomita 21 wakiwa tayari kuanza mbio hizi ambazo zitamalizikia tena hapa muda si mrefu. Tunasubiri kujua nani atakayeibuka mshindi katika mbio hizi. Leo umefanya
Na leo mbio yetu imefanyika kwa kiasi kikubwa sana, sababu tumeweza kufikia target ya wakimbiaji ambao tulikuwa tumeiandaa. Ni msimu, tunaenda msimu wa tatu, umeenda vizuri. Kwa hiyo tunaanza kujiandaa kwa msimu wa nne. Kwa mwaka huu tumevuka malengo kwa sababu tumefikia namba ya watu 1350 tofauti na mwaka jana. Kwa hiyo ni malengo makubwa sana, lakini pia tumepata wakimbiaji kutoka kanda ya Ziwa, tumepata watu kutoka Tarime, wanajiita Tarime Runners, walikuwa ni wengi sana, watu wa Mara, watu wa Bukoba, Shinyanga. Kwa hiyo ni mbio ambayo tunaiona kwamba inazidi kukua ndani ya kanda yetu ya Ziwa ya Mwanza. Kama TRANSEC Lake Victoria Marathon tuna route ya watoto wadogo ambao ni kilomita 2.5. Kilomita 2.5 hizi tumepata watoto 76. Wamekimbia na hata water point zao zilikuwa ni tofauti, tulikuwa tunawekea pipi, biskuti, tuna encourage. Na hata hapa tunavyoona bado kuna michezo ya watoto kwamba mzazi akija kukimbia kwenye mbio yetu aje na familia pia. Kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho ndugu mtangazaji ukielewi, yule mzee alikuja kufanya usajili akiwa amepungukiwa hela. Nilimuuliza unaweza kukimbia kilomita 21, akasema ndio. Kwa hiyo nilimuongezea hela ya usajili na leo nimemwona amemaliza. Nafikiri na nyewe wenyewe mmemshuhudia, ni mzee mwenye miaka ya 67.
Nimekimbia mbio ya kilomita 21 na miaka 67, na hivyo nimekuwa mtu wa 67. Kwa hiyo inaonekana vipi kwamba mzee kama mimi nahamasisha wazee?
Sisi kama benki tumedhamini mbio za kilomita 10 na hii ime involve kada na rika tofauti kama nilivyosema awali. Na lakini hatuishii hapo, pale uhitaji unapotokea sisi tunaweza tuka diversify na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo ni kila mtu ameshaelewa umuhimu wa afya, kwa sababu unapofanya mazoezi, unapoboresha afya, unakuwa na uhakika na kesho yako.
Sisi kwenye kushiriki ni mara ya pili. Mara ya kwanza tushiriki mwaka jana, na baada ya kuona mchango mkubwa wa wadau wetu wa michezo tuliona ni vyema na sisi kushiriki ili kuwapa hamasa. Kama tunavyojua michezo ni afya. Ha? Vijana wanapokimbia, wateja wetu wanapokimbia, tunaimarisha afya zetu, tunatengeneza marafiki.
Namshukuru Mungu nimemaliza salama na nimekutana na watoto wenzangu wengi. Tunaomba wazazi msiwakatalie watoto wenu kuja kushiriki mbio hizi, zinaimarisha afya na ni nzuri.
Jina langu ni Salim Jumaa Hamidu Aweso, nimetokea Dodoma, nimekuja kuangalia ziwa.
Lakini kitu cha msingi, marathon kama hizi zinachangia sana katika kujenga afya bora, ufanisi na mambo mengineyo ambayo mtu unaweza ukayafanya. Lakini unapokuwa unafanya hizi issue za kukimbia zinaongeza sana ufanisi. Na kama unaona hapa tuko na watoto, watoto nao inawajengea attitude kwamba Wanaweza kuwa na ustamilivu kwenye kukimbia. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Na inaleta pia ushirikiano. Unaona hapa stakeholder wengi sana wamekutana hapa.
Kwa kweli mimi niwapongeze Lake Victoria Marathon kwa maandalizi mazuri. Mimi leo nimeshiriki kilomita 10, sio viwango vyangu. Kiwango changu ni kilomita 21, lakini kwa sababu ya maandalizi ilibidi nipambane na kilomita 10. Kwa kweli maandalizi yalikwenda vizuri sana.
Sisi tumefika hapa kwa ajili ya kuungana na TRANSEC Lake Victoria Marathon Season 3, lakini mbali na ujumbe ambao wameubeba wao kama wao, sisi kama Mwanza City College tumeamua kuja na kampeni ya kutokomeza ukatili wa jinsia.
Hii mbio ilikuwa mzuri kwangu kwa sababu nilikuwa nimejipanga vizuri nikuja nishinda hii mbio ya Lake Victoria. Na muda hii barabara ilikuwa si mbaya, milima ilikuwa kidogo, kwa changamoto nipate ilikuwa ya uweza, ilikuwa choto zaidi. Na time yangu nikimbia 64.
Nimeona ni mazuri sana.
Ukiacha mashindano, hizi mbio zinawasaidia nini hususan nyie kina dada?
Zinatusaidia, maana ndio kazi yetu.
Mashindano haya pia tumegundua ni kuhamasisha mazoezi ya viungo pamoja na kutibu pia magonjwa haya ya kiafya yanayosumbua watu. Ushauri wangu kwenye haya mashindano nilichoona leo ni kwamba masuala ya uratibu yaongeze viwango. Kwa mfano, watu wanaokimbia kilomita 10 au 21 wanatakiwa wabadilishwe, watenganishwe ruti kama walivyofanya kwenye kuanza.
Tu msinione hivi, mimi nilikuwa ni mnene sana, ila kidogo mwili umeanza kupungua. Pia sina magonjwa, sina nini, kwa hiyo mazoezi kwa ajili ya afya.
Na hii yote ni katika kuunga mkono jitihada ambazo viongozi wetu, Mheshimiwa Rais wetu wametoa msisitizo tufanye mazoezi kwa kila mwezi ili kuhakikisha watu wetu wanakuwa na afya bora. Mbio hizi ni nzuri na hii ni awamu ya tatu kama ambavyo mmesikia. Mbio zimefanyika vizuri. Tuna jumla ya washiriki wapatao 1000 karibu 200 wameshiriki mbio hizi. Na hao watu wametoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na wako ambao wametoka nje ya nchi. Kwa hiyo utaona ni mbio kubwa.
Mwaka jana nilishiriki na mwaka huu nimeshiriki. Kwa hivyo maandalizi ni mazuri, wanaendelea kuimprove season mpaka season. Point zimewekwa vizuri, tumepata huduma zote ambazo zinatarajiwa katika marathon. Kwa hivyo naweza tu kusema maandalizi ni mazuri sana.
TRANSEC Lake Victoria Marathon 2023. Hivi ndivyo mbio zinavyohitimishwa hapa katika fukwe nzuri kabisa na mwanana za Ziwa Victoria. Mimi ni Mabere Makubi, Tanzania Habari.